Ya bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa hii kitu ambayo Zari kaweza kuiongea sasa sijui Mange Kimambi ataipenda au la, lakini Zari tunafahamu yuko hapa Tanzania na amekuja kwa sababu yeye ni ambassador wa Softcare. So amekuja hapa Tanzania na alikuwa na press yeye pamoja na waandishi wa habari, alikuwa anapata mkataba mpya maanake Zari Boss Lady anaendelea kufanya kazi na Softcare. Sasa akawa ameulizwa maswali mengi tu ya Softcare, lakini pia nje ya Softcare, na akawa ameulizwa pia kuhusiana na issue ya yeye pamoja na Mange Kimambi. Unaona bwana, kitu ambacho Zari Boss Lady bwana, majibu yake yamesababisha ni wazi kwamba Mange Kimambi vipi akiamka kama ambavyo anasemaga kwamba niliamka kukojoa, vipi akiamka kukojoa alafu akakuta Zari Boss Lady akamuongelea, kwa hivyo atafurahi, atapenda au atachukia? Kwa sababu Zari ameweza kuulizwa kuhusiana na Mange, yani ilipotajwa tu jina la Mange hata swali lilikuwa halijaisha, muulizaji hata alikuwa hajakamilisha swali, aliposikia tu jina la Mange akasema ni nani huyo? Ni nani huyo Mange Kimambi? Mbona simjui? Anasema hapa unapotuona kuna mtu maskini hapa. Hapa tuko watu ambao tumefanikiwa kimaisha na tunazungumzia Softcare. Jina la Mange Kimambi hapa hatulijui na halijulikani. Anasema hapa tuko watu tuliofanikiwa kimaisha. Manake kwa kusema hivyo Zari Boss Lady means kuwa Mange Kimambi hajafanikiwa kimaisha. Kwa kusema hivyo manake ni kuwa Mange Kimambi bado anajitafuta. Kwa kusema hivyo ni kwamba Mange Kimambi bado ana maisha magumu. Kwamba bwana hapa unatuona tupo watu tuliochoka, hapa tupo watu tuliofanikiwa kimaisha. So manake kwa kusema hivyo tu manake ni kwamba anamjua Mange Kimambi, kwa sababu kama mtu hamjui atasemaje kuwa hana hela? Haya maisha bwana, haya ni hatari kweli kweli. Haya maisha ni hatari kweli kweli. Kama bana hapa tupo watu tuliofanikiwa kimaisha na sio watu ambao ni makapuku kama huyo Mange Kimambi ambaye mwenyewe mnamzungumzia. Hapa watu tupo tuliofanikiwa, tunaojielewa, tuliofanikiwa kimaisha mzee. Unaona bwana. So huyo ni Zari the Boss Lady. Ameweza kuzungumza hivyo kuhusiana na mwanadada Mange Kimambi. Kitu ambacho Mange Kimambi sasa akiamka huko nadhani kitanuka. Mange Kimambi akiamka huko nadhani kitanuka. Akisikia Zari Boss Lady kamzungumzia kwa hivyo nadhani kitanuka. Huyu akaja akasema by the way, hapa comment ambazo nataka nikusogezee ni hizi ambazo baada ya Zari Boss Lady kuwa amesema hata Hamisa Mobetto hayupo naye katika urafiki kwa sababu yule Dylan bado ana utata. Diamond Platnumz bado hajamthibitishia Zari kuwa yule mtoto ni wa kwake. Unaona bwana, huyu hapa tu akaja akasema maswali na majibu nimependa. Huyu akaja akasema kwamba ulitaka ajibu nini kwani yeye ndo aliyemchima Hamisa Mobetto mpaka akapata mtoto. Anasema kwamba acha umbea shenzi wewe. Yakaja akasema yupo sahihi sana Zari Boss Lady, kwa sababu kwamba upo sahihi dada. Anasema kwamba ya Kaisari mwachie Kaisari. Kwamba bwana yeye hawezi kuongea chochote mpaka Diamond Platnumz atakapojielezea mwenyewe kwamba je, mtoto ni wa kwake au sio wa kwake. Yakaja akasema pia kwamba by the way, huyu aliyepost aliandika kwamba kwani anakuogopa Hamisa au mbona hajibu, kwamba mbona hajibu, bora siku hizi kajielewa shogangu. Yakaja akasema pia kwamba amuogope nini sasa, kwani yeye ndo aliye mzaa naye, kwa sababu kwamba ni Watanzania bwana. Anasema pia kwamba wanapenda kweli kweli vitu vya kijinga. Yakaja akasema kwamba mbona mnalazimisha jamani, kwa sababu kwamba sasa ajibu nini sasa? Anasema kwamba nini kipya kibaya alichona, kwamba nini kipya kibaya alichokiongea hapo.
Akaja akasema she is right kwa jibu hilo. Sasa kwamba hajataka kabisa kujiweka matatizoni. Sasa kwamba Hamisa na mtoto wake mpaka pale baba atakapoongea ukweli. Akaja akasema pia kwamba love you Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba kwa umungu upi Hamisa, kwamba Hamisa ndo Mungu wa mtoto wake na mtoto wake Mungu akimtambulisha kwetu kama alivyofanya, tukamjua inatosha. Kwendeni huko na makasiriko yenu na masimango yenu ya kila siku. Fyu. Yakaja akasema amejibu sawa kabisa. Anasema kwamba hayamuhusu hiyo, ni issue ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. Anasema kwamba nyie hilo swali sio lake kabisa. Yakaja akasema Zari, ndio maana nakupendaga kwa sababu kwambia wanawake bwana hatupendani, waandishi wachonganishi sana ise. Huyu akaja akasema kwani nani akawaambia hawa wapuzi Hamisa anawahitaji? Hamisa is doing okay without your followers. Yakaja akasema pia kwamba una hasira kweli kweli, mbona hata Zari hajamwongelea kwa ubaya? Kwa sababu kwamba hata hajamwongelea, amesema hajui chochote, hamuelewi kizungu sijui. Yakaja akasema tulia dawe kuingie. Kwa sababu kwamba kwani kuna mtu anamuhitaji huyo Hamisa? Sikiliza vizuri alichokiongea na usikurupuke tu kisa ushabiki. Mtu ameulizwa swali amejibu. Sasa wewe na akili zako za kipumbavu na ushabiki wa kimandazi, unaona kuna mtu anamhitaji huyo Hamisa? Anasema sasa afanye naye nini? Unajua anaweza kuwa shabiki wa mtu hasa kwamba lakini kwamba unajua unaweza kuwa shabiki wa mtu lakini ukajifunza kusikiliza kitu kwanza ndo uje kuongea, but you are always negative about anything, everything.
It's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.